Wanasiasa wanaambia vijana ati mjipange, mchukue kura ndio muwapigie kura, lakini hawaambii hiyo kura unapiga itakusaidia wewe na nini. Yeye anataka kuwa bwana mkubwa na wewe utapata nini? So for those, the political class who are pushing the young people of Kenya, wengine wanasukuma fanya maandamano ndio mimi nipate uongozi, wewe piga kura ndio mimi nipate uongozi. Nataka umuulize, wewe ukipata uongozi na mimi nitapata nini? Vijana hoye, si ni kweli? Yes, we must ask difficult questions because kama wewe unataka kijana achukue kura, apige kura, you must give him a reason why he is going to vote. You must tell him ni nini katika ile kupiga kura atapata. Na mimi nataka niwaeleze vijana, tuko na mpango mbali na hii Nyota, tuko na mpango mara nne, na mimi nataka mjipange vizuri. Number one, tuko na program kubwa. Tumesema kama serikali tuko na mpango mara tatu, and I will add a fourth one. Tuko na kazi majuu, tuko na kazi mitandaoni, tuko na kazi kwa ground. Kazi kwa ground, mimi nataka vijana munisikize. Tuko na vijana wengi. Leo tuko na program kubwa ya housing ambayo inaajiri vijana zaidi ya 600,000, plumbers, carpenters, electricians, engineers, architects, quantity surveyors, marketers, watu wengi. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, please position yourselves appropriately. Wakati tunafanya hiyo mpango, ni ajira kwa vijana wa Kenya. And that is the reason why you must have a reason to participate in Kenya. Number two, tuko na vijana ambao mumesikia wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya. Mimi juzi nilikuwa Qatar, nikaketi chini na vijana wa Kenya wanaofanya kazi Qatar. Nikazungumza na kiongozi wa Qatar na amekubali ya kwamba vijana wengine 13,000 wako na nafasi ya kwenda kufanya kazi Qatar. Mimi nataka nijue ya kwamba kati ya hawa vijana 13,000 tuwe na vijana wa kutoka Vihiga, tuwe na vijana wa kutoka Bungoma, wa kutoka Busia, wa kutoka Kakamega, kujumuika na Wakenya. Tayari tuko na Wakenya 75,000 kule Qatar, na wale walioenda in the last 3 years ni vijana 25,000. Jumla, sikizeni vijana vizuri, jumla ya vijana 300,000, 430,000, 430,000 young people are now working in different countries globally, na tumehakikisha ya kwamba hawa vijana kama ni passport wanatafuta inapatikana in 3 days. Kama ni kununua tikiti tumeweka pesa kwa Youth Enterprise Fund. Kama ni kuhakikisha kwamba wako safe kule, Mheshimiwa Musalia na Waziri Musalia pamoja na watu wa Foreign Affairs wamesign bilateral labor agreement, ndio tuhakikishe vijana wanaoenda kufanya kazi nje ya Kenya wanapata nafasi na vile vile hawasumbuliwi, na tunajua wanaishi wapi. Ikitokea matatizo tunajua ya vile ya kuwasaidia. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba tuwe na kazi mitandaoni. Tuko na vijana zaidi ya 200,000 sasa wanafanya kazi kwa business process outsourcing, Jitume centers, Ajira centers na ICT hubs. Mimi nawauliza vijana wa Kenya, mujipange na kazi ya digital jobs. We are going to get digital jobs, we are going to do e-commerce so that we can get more young people Involved in the process of creating opportunities for them to be able to live their lives, attend to their families na waendelee pamoja.